Lakini pia mtu ni roho kabisa ambaye ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Sasa ile eneo lake la roho yake ni ndio eneo ambalo ana kila aina ya baraka Mungu amempa. Eneo lako la roho, uko hapa rohoni, huko una kila kitu, wewe ni tajiri rohoni. Lakini hiyo baraka, huo tajiri upo rohoni, sio mwilini. Kwa hiyo ili uje mwilini ni ujue namna kutoa hizo baraka rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo lazima ujue ni aina gani ya ufunguo utumie kutoa hiyo baraka rohoni kuja duniani. Moja ya ufunguo muhimu ni jina lako. Ni jina lako. Haleluya. Okay, fungua waraka ile, waraka wa Yohana watatu. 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 Waraka wa Yohana watatu sura ya kwanza na mstari wa pili. Kitabu cha waraka wa Yohana watatu sura ya kwanza na mstari wa pili. Sura ya kwanza na mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Sura ya kwanza na mstari wa pili. Anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, yaani kila kitu, hiyo si ni uchumi, ni nini, vyote ufanikiwe, lakini kama vile roho yako ifanikiwavyo. Okay, fungua Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa tatu. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa tatu. Anasema hivi: atukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki, aliyekubariki wewe kwa baraka zote za rohoni. Yaani uko hapa kuna kila aina ya baraka, baraka zote, lakini wapi? Za wapi? Za rohoni. Kwenye nini? Kwenye nini? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho manake ni eneo ambazo sasa ndiko baraka zote Mungu amekupa ziko rohoni, sio mwilini. Baraka zote za rohoni. Kwa hiyo lazima ujue namna kuzitoa baraka rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo kama uko hapa rohoni una kila aina ya baraka, alafu huku nje huzioni, hiyo ni ishara roho yako haiamui duniani unaishije. Roho yako haiamui duniani unaishije. Ndio maana kuna wengine wanakufa hali ya kuwa ni maskini sana, alafu rohoni ni matajiri. Mpaka wanakufa huku nje ni maskini kutupwa, lakini kumbe rohoni ni matajiri wakubwa. Kwa nini sasa? Maana roho yake haijaamua duniani anaishi, lakini kuna kanuni ya kiroho ambayo lazima aijue namna ya kutoa baraka rohoni kuja mwilini. Moja ya kanuni ya kiroho muhimu sana ni eneo lako la jina. Kwa nini? Ukubwa wa jina ndio ambao unaamua baraka rohoni kuja duniani. Na ndio maana mtu ambaye hana jina kubwa haishi maisha ya furaha, haishi maisha ya furaha. Haleluya. Okay, funua kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 4. Kitabu cha Waebrania sura hiyo ya kwanza na mstari wa 4. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi. Sasa huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anasema amefanyika bora kupita malaika. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yaani Yesu alikuwa ni bora sana kupita malaika. Sio kwa vile Yesu ana nguvu nyingi, hapana. Ni kwa kadiri ya jina ambalo amerithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yaani alipewa jina ambalo ndani yake lina utukufu, kwa hiyo akawa bora kupita malaika. Tafsiri nyingine inasema hivi, habari njema. Anasema hivi, mstari huo, mwana ni mkuu kuliko malaika, kama vile jina alilopewa na Mungu ni kuu kuliko lao. Kwa hiyo ukuu wa Yesu duniani haukufichwa kwenye upako aliokuwa nao, lakini ukuu wake duniani ulifichwa kwenye jina lake. Na ndio maana tumepewa jina kama urithi, jina la Yesu. Kwa jina lako hilo tukiomba chochote tunapokea. Kwa nini? Tumepewa jina, sio upako wake. Tumepewa jina la Yesu. Kwa nini? Ni jina ambalo ni kubwa.
Ni jina ambalo lina utukufu mkubwa, na ndio maana alikuwa bora kupita malaika kwa kadiri ya jina ambalo alipewa. Kwa hiyo akawa mtu mkuu sana duniani, mkuu sana. Kwa nini? Alipewa jina ambalo ni jina kubwa ambalo ndani yake lina aina ya utukufu mkubwa sana. Haleluya, haleluya.